Wewe sasa. Kila saa.
Amini nateseka, damu yangu nazulumiwa.
Nimechoka chenyewe. Nimechoka.
Mbona yupo tena leo?
Kama nilivyokueleza. Hali yake ndo kama hivyo, kapata tu mshtuko wa moyo. Tulikuwa tunakula chakula. Mwandalia chakula chake kala kidogo, mara tu kona anachoka analegea hadi akalala kabisa. Sasa nikamleta huku, nikampigia simu dokta. Yule dokta wetu?
Ndiyo.
Ya, alipomchunguza akamwangalia akasema hamna tatizo tu. Inawezekana huko skuli, si unajua huyu mtundu sana. Inawezekana huko sijui imekuwaje. Ndio lakini dokta akatoa kabisa wasiwasi akasema hana shida yoyote. Ndio maana nikakwambia tuendelee tu shopping. Ila vile hujamuona basi.
Kweli wife, lakini naangalia sasa na shopping hii kweli. Sijui.
Haina shida. Yaani haina neno.
Kweli.
Kwa sababu dokta akatoa kabisa wasiwasi. Hizi dawa hatalala kwa muda mrefu. Hata tusema tuende, tusiende, hali ni ile ile moja kwa sababu hatuweza kuamka sasa hivi. Cha utundu umezidi.
Okay, tutoke.
Hapo ukumbuke tu kumbebea vitu vyake anavyopenda. Si unajua tena.
Namuelewa vizuri.
Mchukulie chocolate hapo basi.
Okay.
Sasa.
Winnie. Winnie. Hivi Winnie, unaonesha tabia za aina gani?
Vipi?
Vipi kwani hali ya mtoto huyu huioni? Hali ya mtoto huioni Winnie?
Kweli nisitoke, nisiende kwenye ibada, nisifanye chochote kile, nisifanye mambo yangu kwa ajili ya, kwa sababu daktari alishasema ni hali ya kawaida mshtuko. Eh? Sasa nifanyaje?
Unaondoka hapa uwagi, mtoto yupo hali hapa. Alafu unaonesha tu hali ya kawaida.
Nilikwambia nitatoka mara moja. Si nilikwambia hivyo kwa nataka tulaumiane. Eh? Amekuwa mtoto mdogo sana bali mimi nibadilishe nepi. Eh? Ama ananyonya inabidi anyonye.
Winnie, chunga sana maneno yako unapoongea na mimi. Hizo lugha unazoongea tofauti na mimi. Unasikia Winnie? Mimi usinifanye mtoto mdogo. Mimi nipo ndani, kuna jua upo hapa. Wewe haupo, mtoto yupo hali hii. Alafu ujali. Wewe huwezi kuongea lugha ya namna hii. Mtoto unamwona yupo katika hali ya namna hii. Huyu mtoto ni wako wako Winnie, ulimbeba wewe mwenyewe. Maisha ya Winnie hayapo namna hiyo. Mimi nakwambia kama tutaendelea katika hali ya namna hii, tutakuja kugombana. Naomba utake care juu ya huyu mtoto.
Samahani.
Winnie, maisha yapo hivyo.
I say sorry. Samehe.
Sawa, mimi nafika kwanza hapo sehemu moja mara moja. Tarudi baadaye. Jitahidi sana uwe makini.
Kila la heri.
Okay, uwe makini wewe.
Niguse tena Baba, nina haja guswa nawe. Niguse tena Baba, nina haja guswa nawe. Niguse.
Mtoto wala hana tatizo la aina yoyote. Nimejaribu kumpima tena hapo, hana homa yoyote ile. Yaani hapa kikubwa, endeleza kumpa zile dawa nilizokupa safari ile, na hapa kuna dawa zingine ambazo nimeandika ukazinunua, na hii sindano niliyomchoma hapa ya kutuliza maumivu naona itamsaidia.
Dokta, nashukuru kwanza kwa ujio wako, lakini pia kwa huduma ambayo unaendelea kututolea kupitia mtoto wetu. Sasa dokta, mara kwanza maelezo ya kuhusiana na mtoto wangu niliyapata kwa mke wangu, lakini akinieleza kwamba ulifika na ulimhudumia pia. Sasa hali hii mpaka lini? Lakini dokta, hivi mwanangu mimi amekuwa ni mtu wa kulala ndani, anatoka hapa barazani, masomo sasa hivi ahudhurii. Kweli dokta, hali mpaka lini?
Sawa, mi najua mnaumia sana wazazi, lakini kikubwa mtoto nimetoa vipimo vyote bado hana homa. Kwa hiyo hizi sindano nilizompa naona zitamsaidia pamoja na zile dawa zingine, ila tu kikubwa mumpe maji mengi anywe, na hizo dawa ambazo nimeandika hapo mzifuate mkanunue. Mimi naona hamna lingine. Mimi naomba niondoke jamani.
Mimi nimesimama hivi kuandalia chakula.
Asante, nitakula siku nyingine kabisa.
Jamani.
Kikubwa fuata tu hizo dawa za mtoto.
Nashukuru. Nashukuru.
Dokta, nashukuru sana.
Asante.
Okay. Yeah.
Kuwa na amani.
Kwa hiyo vitu unatuachia leo?
Hamna shaka dokta.
Asante kwa kunikumbusha hizi.
Mtu anazeeka sasa hivi.
Okay, dokta.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Uwe tu makini kumwangalia angalia mtoto. Mimi ngoja niwaache.
Haya, asante.
Okay, dokta. Asante kwa mara nyingine.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Nina haja guswa.
Yaani kiukweli nashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kunionyesha moyo mzuri. Tokea mwanangu alivyoanza kuugua, mko mstari wa mbele, yaani mmepigania sana hili swala.
Amina.
Mmeweka shift, yaani mnapishana asubuhi huyu, mchana huyu, jioni huyu. Mnaacha mambo yenu yote kwa ajili ya kuja kutuangalia sisi. Kiukweli mimi na mume wangu tunatoa shukrani za dhati sana kwenu.
Amina. Amina.
Naomba msinichoke, muendelee na moyo wenu huo huo.
Amina. Amina. Lakini huwa mnamwombea mtoto mara kwa mara?
Ndio tumekuwa tukimwombea.
Ndio.
Mimi na mke wangu tumechukua jukumu hilo la kumwombea mtoto wetu, kwani neno la Mungu kama linavyosema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 ya kwamba tumuite Bwana naye ataitika, atatuonesha mambo makubwa na magumu.
Ndio. Amen.
Tumekuwa tukisimamia mstari huo na huku tukifanya maombi juu ya mtoto wetu.
Amen.
Amen.
Mara ya kwanza mtoto wetu tatizo lilipomwanza tuliwaona madaktari, lakini madaktari kila wakitazama wameona kwamba ugonjwa upo. Na ndipo tulipoamua kumwangalia Bwana kama msaada na kimbilio.
Mungu atazidi kumponya na sisi tutazidi kumwombea na atamponya.
Amen. Amen.
Na mimi naomba Mungu Goodluck amsimamie, amtangulie.
Amina, tunashukuru sana.
Asante.
Amina. Naomba tuwawahi majukumu mengine.
Nashukuru. Jamani, mnatukimbia.
Amina, asanteni sana.
Mbona mapema wapendwa?
Asanteni sana. Good luck, ugua pole.
Asante.
Mungu akubariki kaka.
Amen, barikiwe sana.
Amina, amina, asanteni. Good luck, Mungu atakuponya.
Asante.
Amen,
Ugua pole, good luck.
Asanteni. Nashukuru kwa matunda, kwa juisi.
Amina. Amina, amina, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Kiukweli yani wanajitahidi sana.
kweli.
Natufariji sana. Kaka, na ile Star Soft inayo shilingi ngapi?
Shilingi 10,000 dada.
10,000. Okay, lakini kwa sababu na mizigo mingi tayari. Nitakuja nichukue tena duka langu hili.
Hamna shida, karibu tena.
Asante sana, ubarikiwe.
Haya, karibu tena.
Kaka, asante. Haya, asante, asante sana. Oh, teacher. Safi tu, habari? Mzima. Yaani imekuwa kama bahati nimekuona. Imekuwa kama bahati nimekuona. Maana ilikuwa nije shuleni. Mwanangu Goodluck anaumwa sana.
Nani? Good luck. Pole sana.
Anaumwa, yani hata sielewi ni tatizo gani. Aongei, afanye nini, yuko tu. Kwa hiyo nitaka nije shuleni nije kumwambia mwalimu mkuu. Sasa madam nimekuona, basi naomba peleka taarifa kwa uongozi wa
Hilo wala hamna shaka limefika.
Eti, promise me.
Haya, wala hamna shaka.
Okay, asante.
Haya, asante.